Kufuatia kusitishwa kwa shughuli nyingi za mahakama kutokana na janga la Corona, uhalifu umeongezeka katika maeneo mengi nchini na katika mji wa Mwingi, kaunti Kitui. Wakazi sasa wameamua kuchukua sheria mikononi mwao kuwaadhibu washukiwa uhalifu. Ndani ya wiki mbili zilizopita, washukiwa sita wa ujambazi wameuawa kwa kupigwa kitutu mjini humo. Margaret Kimathi ana maelezo zaidi kutoka mji wa Mwingi.
Hata mimi nikiibua naweza sikia vibaya.
Kulingana na wakaazi hapa Mwingi, kila wanapopeleka washukiwa wa uhalifu katika vituo vya polisi, haichukui muda kabla ya kuachiliwa kwa bondi, na kisha washukiwa hao hurudi tena na kuhangaisha wakazi. Hili linatokana na kusitishwa kwa shughuli nyingi za mahakama kutokana na janga la COVID-19. Visa vingi ni vya ujambazi na wizi wa mabavu.
Vile huku kumekuwa, kwa sababu wakora wamekuwa wengi sana. Hata watu wanaona kwa sababu hakuna koti, wanakimbia, wanaimba mbuzi za watu, wananyang'anya watu kwa sababu wanaona hiyo, kwa sababu wanaona hawapelekwi kotini. Ndio sababu unaona raia wamejichukulia hii sheria mikononi. Kwa hivyo tunawasihi tafadhali, kama mnajua wewe ni mwizi, afadhali uache kuimba, kwa sababu raia wameamua wakikupata wao ndio koti, ni kuuawa direct.
Baadhi wanasema idadi kubwa ya wakazi ni wachapakazi na kinachowatia hasira ni wale wachache wanaotaka kuvuna wasikopanda.
Tukimaliza kufanya kazi na tufunge, tukienda nao wenye wanafanya kazi mahali wajapanda, tukienda nyumbani kulala, wao wanawachwa, wanafungua maduka zetu, wanachukua vitu zetu. Na sisi tunaomba hakuna mahali tutapeleka hao wezi. Tukishika sisi tunaua.
Wakuu wa usalama kwa upande wao wamesisitiza kuwa mshukiwa yeyote anapaswa kupelekwa kituoni ili hatima yake iamuliwe kisheria. Kamanda wa polisi eneo la Mwingi ya Kati amesema yeyote atakayepatikana akichukua sheria mikononi na kusababisha kifo atashtakiwa kwa mauaji.
Zinachukuliwa na wananchi kama ni mob injustice. I have directed that they will all be investigated. Whoever has been involved will be prosecuted accordingly.
Margaret Kimathi, NTV, Kitui.